Ufunguzi wa klabu bingwa barani. Mchuano huo utasakatwa katika uga wa Moi Sports Center Kasarani mida ya saa 1. Timu hiyo basi ambayo inaongozwa na Zedekiah Zico Otieno tunasema kwamba ni muhimu sana kutoa alama tatu nyumbani, kisha mambo kwingine katika mkondo wa pili mambo yakuwe rahisi sana. Basi shinikizo ni kutoa alama tatu nyumbani, na anasema kwamba wanatarajia mashabiki kuwapa shinikizo, kuwapatia motisha kufanya hivyo, kutoa alama tatu kama alivyofanya wenzao Kariobangi Sharks katika uga huo hapo jana.
Funga macho kidogo. Fungua konoa, konoa, Sheba, konoa.
Steven Mkangai, kikosi kitakachoanza kimezinduliwa.
Kikosi kimetolewa cha Kogalo Serikal, Mayenga Mayenga Mayengo Pinyi, ule mtetemeko unatetemesha ardhi.
Mienga mienga mayenga mayenga. Kizilizala. Unajua zilizala pia ni mtetemeko.
Bila shaka una ardhi bila shaka
Tetemeko la ardhi.
Tetemeko la ardhi.
naam. Kwa hivyo niwape kikosi, sio?
Unangoja nini? Firimbi.
Okay. Goalkeeper ni Peter Odhiambo, leo Boniface Oluoch yuko nje. Kisha mabeki yupo Philemon Otieno, Shafik Batambuze, Joash Onyango watashirikiana na Haron Shakava captain, Ernest Wendo.
Naam.
Kiungo cha kati ni Erisa Sekasambu, raia taifa la Uganda, nguvu mpya.
Nguvu mpya.
Yupo Humphrey Mieno, Kenneth Muguna, alafu washambulizi ni George Blackberry Odhiambo na Jackie Tuyisenge. Pia leo Kahata anakosekana. Kahata ameanza shughuli za uhamisho kwenda kule Warabuni. Na bench la Kogalo yupo
Usitusome bench kidogo.
Bench si muhimu.
Bench. Bench is not important.
ama ni la Kishina hilo?
Bench.
Let's stick to the original.
Let's stick to
China China.
Somo, kikosi kizuri eh?
No, kizuri, lakini Gor Mahia pia naweza nikasema ni kipindi cha mpito. Umeona, nafikiri wachezaji wa Kongo ya Gor Mahia kama Bobo Yugi, nimemwona captain juzi Shakava amemsifia sana Zedekiah Zico Otieno, na nafikiri huu ni mtihani wa Zico kusalia kikosini. Rachel alizungumza juzi, anasema makocha zaidi ya 50 wametuma maombi na wataamua wiki ijayo. Kwa hiyo huu ni mtihani wa Zico na timu ya Gor Mahia. Ilianza mwaka jana safari kama hii ikatolewa na Esperance. Na baada ya ukiangalia kikosi hasa naweza nikasema achia mbali Kahata na hamahama zake Constantino Sekasamba huyo Mganda.
Sekasambu naam.
Taka kujua maana pia mshambulizi mzuri alipokuwa pale Vipers, tunataka kuona hali itakuwaje. Guikani nimeambiwa ni kama amerudi baada ya Dylan Ka kuondoka. Kwa hiyo nafikiri kikosi bado ni intact, ni kile kile, lakini Peter Odhiambo uliona mambo aliyofanya kule Everton. Linganisha na Boniface, linganisha na Odoji.
Boniface. Naam.
Nafikiri ajiangalie sana Boni Odoji, huyu Peter Odhiambo kipa mzuri na imani na kikosi hiki.
Mkangai?
Ni kizuri unajua kwamba alivyosema Kauleni kwamba kuna baadhi ya wachezaji nyota hawapo. Labda Kahata tumemzoea sana kwamba ndio mpishi kile kiungo cha kati. Kosekana huko kama kutakuwa na pengo itajulikana, lakini mcheza kwao utuzwa na utunzwa na Gor Mahia wakiwa nyumbani mashabiki watawapa msukumo na watapata ushindi. Kwa hivyo ni mechi ambayo chochote ulichonacho uhitaji kuuliza, mshindi tuna tayari. Tusubiri tu mechi ichezwe.
Asante. Alafu kuna kitu usahau hapo unaita Big Bullets, usahau Nyasa.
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 Wajua kwa nini? Hii timu ina mashabiki wengi sana pale Kisauni.
Nyasa Big Bullets.
Wanyasa wapo wengi sana pale Kisauni. Jamii ya Wanyasa unaifahamu? Watakuwa wanaifuatilia sana Big Bullets.
Sana. Na atekeza pia.
Hilo sina uhakika nalo.
Okay,
Naam, tuendelee mbele ambapo timu ya taifa ya mpira wa vikapu imeomba serikali